Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fahuwal muhtadi wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqu Allaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayuha alladhina amanu ittaqu Allaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Ayuha al-ahibba, fa inna asdaqa al-hadithi kitabullah wa khayra al-hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharra al-umuri muhdathatuha fa inna kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fi an-nar. Allahumma inna na'udhu bika min al-bid'i wa min an-nar. Ya ahibba, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu kipenzi wa umma Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza kabisa hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa mapenzi yake makubwa kutuamsha salama. Kwa hakika hii ni neema kubwa ambayo tumepewa na Allah subhanahu wa ta'ala katika siku hii ya leo. Lakini pili, hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutujalia kuiswali swala hii ya subhi tena kwa jamaa. Kwa hakika hii pia ni neema miongoni mwa neema ambazo tumeneemeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala katika muda huu. Lakini tatu, hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutujalia kubaki katika kikao hichi cha kheri. Lengo na shabaha ni kwa ajili ya kujifunza dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, jambo ambalo linatupatishia thawabu nyingi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Miongoni mwa thawabu na faida ambazo tunazipata kwa kukaa katika vikao kama hivi ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, atakayetoka nyumbani kwake hakuna kilichomtoa nyumbani isipokuwa ni kwa ajili ya kwenda kuswali na kujifunza kheri, huyo anaandikiwa thawabu sawa na mtu aliyefanya hija, sawa na mtu aliyefanya ibada ya hija. Yaani umetoka nyumbani kwako, lengo na shabaha ni kwa ajili ya kuja kuswali na kujifunza dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, kujifunza mambo ya kheri, wewe unaandikiwa sawa na mtu ambaye amefanya ibada ya hija. Kwa hakika malipo ni makubwa sana kwa mtu kukaa darasani, kwa mtu kukaa msikitini kwa ajili ya kujifunza dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kikubwa tu atakase nia yake, Kwamba anajifunza kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ama tukiwa tunaendelea kujifunza kitabu Alfiqhu l-muyassar fi Dhawi al-Kitabi wa Sunna, leo tutaanza almas'alatu thamina, mas'ala ya nane. Mas'ala ya nane katika mlango wa nne. Anasema ma yukrahu fi salah, mambo ambayo yanachukiza kuyafanya ndani ya swala. Yukrahu fi salati al-umuru taliya, ni karaha na inachukiza katika swala kufanya mambo yafuatayo. Jambo la kwanza ni al-iqtisaru ala al-fatihati fi ar-rak'atayn al-ulayayn limukhalafati dhalika li sunnati an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kufupiliza kusoma alhamdu tu katika rakaa mbili za mwanzo, kwa sababu kufanya hivyo ni kwenda kinyume na maelekezo na mafunzo ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, wa hadiyihi fi sala, na mwongozo wake aliyoutoa katika swala. Kwa hiyo mtu anaposoma suratul Fatiha peke yake, akasoma alhamdu peke yake, hakusoma na sura nyingine, jambo hili ni miongoni mwa machukizo ya swala, ni miongoni mwa karaha za swala. Mtu anatakiwa kusoma alhamdu na kisha baada ya alhamdu katika zile rakaa mbili za mwanzo atasoma na sura nyingine. Kwa hiyo anaposoma alhamdu peke yake na akaenda kurukuu, huyu atakuwa amefanya jambo miongoni mwa mambo ambayo yanamchukiza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la pili, tikraru al-fatihati, kuirudia rudia alhamdu, limukhalafati dhalika aidan lisunnati nabii sallallahu alayhi wasallam, kwa kwenda kinyume, kwa kufanya hivyo kwenda kinyume na sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam na mwongozo wake. Lakin in kararaha lihajatin, lakini ikiwa atairudia rudia alhamdu lakini kwa haja, kwa sababu fulani, ka an yakuna fatahu alkhushu'u, kama vile amepitwa na khushu', amepitwa na unyenyekevu katika kuisoma alhamdu, wa hudhuru alqalbi, na amepitwa na moyo wake kuhudhuria, yani alikuwa anaisoma tu lakini haelewi, anaisoma tu. Inda qiraatiha, wakati anaisoma alhamdu, fa arada tikraraha, akataka kuirudia alhamdu, liyahdhura qalbuhu, ili moyo wake uwe hadhir, ili moyo wake uhudhurie, ili moyo wake uwe na khushu'u na unyenyekevu. Fala ba'sa bidhalika, hakuna ubaya katika hilo, lakin bisharti, lakini kwa sharti, alla yajurrahu dhalika ila alwaswas, kwamba huko kuirudia alhamdu kusije kukampelekea kuwa na wasiwasi. Kwa jambo la pili miongoni mwa mambo ambayo yanachukiza kuyafanya ndani ya swala ni kuirudia rudia alhamdu zaidi ya mara moja pasina ya haja ya kufanya hivyo. Jambo la tatu miongoni mwa mambo ambayo yanachukiza ndani ya swala, yukrahu iltifatu lyasiru, ni karaha kugeuka, lakini kugeuka kidogo, fi swala, katika swala, bila hajatin, bila ya haja, liqaulihi sallallahu alayhi wasallama, kwa kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallama, hina suila anil iltifati fi swala, pale alipoulizwa kuhusu kugeuka katika swala, faqala, akasema Huwa ikhtilasu yakhtalisuhu shaitanu min salati al-abdi. Asema huo kugeuka ndani ya swala huo ni wizi, ni wizi ambao anaufanya shaitani katika swala ya mja. Kwa hiyo anaiba swala yako, anaiba thawabu zako kwa kukushawishi uwe ni mwenye kugeuka geuka na hali ya kuwa uko ndani ya swala. Wal ikhtilasu as-sarqatu wan-nahbu, maana ya ikhtilas ni wizi na unyang'anyi. Kwa hiyo anakunyang'anya swala yako, anakuibia swala yako shaitani pale anapokushawishi uwe ni mwenye kugeuka geuka katika swala. Amma idha kana al-iltifatu lihajatin fala ba'sa bihi, ama ikiwa kugeuka kutakuwa ni kwa ajili ya haja, kuna sababu iliyokufanya ukageuka ndani ya swala, hakuna shida. Kama nihtaja ila an yatfula an yasarihi, kama vile mtu amehitaji kutema kidogo upande wake wa kushoto, fi swala, katika swala, thalatha mara tatu. Idha asabahu alwaswas, anapokuwa amepatwa na wasiwasi ndani ya swala, fahadha aliltifatu lihajatin, kugeuka huko itakuwa ni kugeuka kwa haja. Amara bihi nabii sallallahu alayhi wasallama, na jambo hilo ameliamrisha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wakaman khafat ala sabiyiha ad-diya, na sababu nyingine kama vile mtu kumwogopea mtoto wake kupotea. Faswarati taltafitu fi swala, akawa ni mwenye kuzunguka katika swala, mulahadhatan lahu, katika hali ya kumchunga mtoto asije akawa ni mwenye kupotea. Jambo hilo vile vile halina shida. Hadha kulluhu fil iltifati alyasir, huko kote kunaitwa kugeuka kidogo. Ama idha iltafata ash-shakhsu bikuliyatihi, ama mtu anapogeuka mzima mzima, au istadbara alqibla, au akakipa mgongo kibla, fa innahu tabtulu salatuhu, hakika jambo hilo linabatilisha swala yake. Swala yake inaharibika na inabatilika kwa kule kugeuka na kukipa mgongo kibla. Idha kana fi dhalika bighairi udhurin, ikiwa jambo hilo atalifanya pasina ya udhur, min shiddati khawfin wa nahwihi, kama vile mtu kuwa na hofu, ima yuko vitani au kuna kitu ambacho amekiogopa mpaka akageuka. Lakini kama atageuka bila ya sababu ya kimsingi, swala yake itakuwa imeharibika. Jambo la nne miongoni mwa mambo ambayo yanachukiza kuyafanya ndani ya swala ni takhamidhul ainain, ni mtu kufumba macho fi swala, akiwa katika swala. Lianna dhalika yushbihu fi'la almajusi, kwa sababu jambo hilo linafanana na kitendo cha washirikina wale ambao wanaabudu mioto, wanaabudu jua, inda ibadatihim, wanapokuwa katika ibada zao, annirani, ibada zao za kuabudu moto. Waqila, na kukasema yushbihu fi'la alyahudi aidan, na vile vile kumesemwa jambo hilo linafanana na matendo ya Kiyahudi. Waqad nuhina ani tashabbuhi bilkuffar, na hakika sisi tumekatazwa kujifananisha na makafiri. Kwa jambo la nne ni mtu kuswali huku amefumba macho yake. Jambo la tano miongoni mwa mambo ambayo yanachukiza ndani ya swala ni iftirashu adhiraaini fi sujudi, ni mtu kutandika dhiraa zake katika sijida. Anapokuwa katika sijida akawa ni mwenye kutandika mikono yake imelala chini. Dhiraa ni maeneo haya ya mikono haya. Wakati anasujudu anakuwa ametandika mkono wake mzima umelala pale kwenye busati.
Liqaulihi sallallahu alayhi wasallama, kwa kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, i'tadilu fi sujudi, nyokeni vizuri mnapokuwa katika sijida. Wala yabsut ahadukum dhira'aihi, na wala asitandike mmoja wenu dhiraa zake, na wala asitandike mmoja wenu mikono yake, imbisata alkalbi, kuitandika kama anavyotandika mbwa. Fayambaghi lilmusalli, yatakikana kwa mwenye kuswali, an yujafi baina dhira'aihi, yani anyanyue, aepushe dhiraa zake au mikono yake na kuiweka pale katika busati au chini. Wayarfa'uhuma anil ardi, anatakiwa ainyanyue, aiondoshe ardhini, isije ikawa imelala pale ardhini, au mikono isije ikawa imelala pale kwenye busati. Wala yatashabbaha bil hayawani, na haitakiwi mwanadamu au mwenye kuswali akawa ni mwenye kujifananisha na mnyama. Jambo la sita miongoni mwa mambo ambayo yanachukiza kuyafanya ndani ya swala ni kathratul abathi fi swala, ni wingi wa kucheza cheza katika swala. Yani mambo unafanya mambo mengi katika swala. Lima fihi min inshighali alqalbi almunafi lilkhushu'i, kwa sababu katika kufanya hivyo michezo mingi ndani ya swala kuna ushughulisha moyo na kukosa khushu', kukosa unyenyekevu almatlubi fi swala, unyenyekevu ambao unatakiwa ndani ya swala. Kwa hiyo michezo mingi haitakiwi ndani ya swala. Mara umeshika kichwa, mara umeshika kofia, mara umerudisha kofia huku, mara umeshika pua, mara umeshika hichi. Yani michezo mingi ndani ya swala, yani mkono hautulii ndani ya swala au miguu haitulii ndani ya swala. Jambo hilo ni miongoni mwa mambo ambayo yanachukiza ndani ya swala, kwa sababu jambo hilo linakukosesha, unakosa khushu', unakosa utulivu na unakosa unyenyekevu. Na mtu anatakiwa anapokuwa ndani ya swala awe ni mwenye kusimama na mwenye kuswali kwa utulivu na kwa unyenyekevu. Jambo la saba miongoni mwa mambo ambayo ni karaha au yanachukiza kuyafanya ndani ya swala ni atakhassuru, ni mtu kushika kiuno. Lihadithi Abi Huraira radhiyallahu anhu, kwa hadithi ya Abu Huraira radhi za Allah ziwe juu yake, anasema nuhiya, kumekatazwa, an yusalli ar-rajulu mukhtasiran, amekatazwa mtu kuwa ni mwenye kuswali hali ya kuwa ameshikilia kiuno. Jambo hilo limekatazwa, mwenye kuswali hatakiwi kufanya hivyo. Watakhassuru walikhtisaru fi salah wad'u ar-rajulu yadahu ala al-khisri wal-khasira. Wad'u ar-rajuli ni kuweka mtu yadahu, mkono wake, ala al-khasri, yani katika kiuno chake. Wal-khasira, na khasira maana yake wahiya wasatul insan, ni sehemu iliyo katikati ya mwili wa mwanadamu ambayo tumesema ni kiuno. Waqad allalat Aisha radhiyallahu anha, na hakika ametoa sababu Aisha kwa nini imekatazwa mtu kuswali hali ya kuwa ameshikilia kiuno. Ametoa sababu, anasema bi anna alyahuda taf'aluhu, kwa sababu jambo hilo Mayahudi walikuwa wanalifanya sana, wanapokuwa katika ibada zao anakuwa ni mwenye kushika kiuno. Jambo la nane miongoni mwa mambo ambayo ni karaha yanachukiza kuyafanya ndani ya swala ni asadlu wa ta'tiyatu wa taghtiyatu alfami fi salah, ni mtu kutupia shuka lake juu ya mabega yake na vile vile kufunika Kufunika mdomo, kuziba mdomo fi swala, mtu anapokuwa yuko ndani ya swala. Lihadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala naha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ani sadli fi swala, amekataza Mtume sallallahu alayhi wasallama mtu kujitupia shuka lake mabegani akiwa ndani ya swala. Wa an yughatiya arrajulu fahu, na mtu kuziba mdomo wake akiwa ndani ya swala. Jambo hilo amelikataza Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sheikh anasema wasadlu an yatraha almusalli athawba ala katifaihi. Asadlu maana yake ni mtu kutupia au mwenye kuswali kutupia shuka lake juu ya mabega yake. Waqila, na kukasema maana ya sadlu irsalu thawbi, ni mtu kuiachia nguo hata yusiba al-ardha, mpaka inafika ardhini. Fayakunu bimaana al-isbal, inakuwa ni kwa maana ya isbali, yani kurefusha nguo mpaka inafika chini kwa mwanaume. Mwanamke anatakiwa hivyo arefushe nguo yake ifika mpaka chini, lakini ama mwanaume anapokuwa ni mwenye kuswali hatakiwi suruali yake ifike chini mpaka kwenye ardhi, au kanzu yake au kikoi chake hakitakiwi kiwe hivyo. Jambo la tisa miongoni mwa mambo ambayo yanachukiza kuyafanya ndani ya swala ni musabaqatul imami, kumtangulia imamu, imma katika sijida, imma katika rukuu, imma katika itidali, kumtangulia imamu. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, kwa kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, ama yakhsha ahadukum, hivi mmoja wenu haogopi, idha rafaa ra'sahu qabla al-imami, anaponyanyua kichwa chake kabla ya imamu hajanyanyua kichwa, haogopi an yaj'ala Allahu ra'sahu ra'sa himar, haogopi Allah kukifanya kichwa chake kuwa ni kichwa cha punda, haogopi. Au yaj'ala sautahu au yaj'ala suratahu suratu himar, au kuifanya sura yake ni sura ya punda. Hii inaonyesha ya kwamba jambo hili linachukiza na ni baya kulifanya ndani ya swala, kwamba unamtangulia imamu ima katika rukuu au katika sijida au katika itidali. Kinachotakiwa kwa maamuma ni kumfuata imamu wake namna anavyo akifanya kitendo, na wewe unafuatishia kukifanya kitendo hicho. Ama kumtangulia unajitafutia matatizo. Jambo la kumi miongoni mwa mambo ambayo yanakatazwa na yanachukiza kuyafanya ndani ya swala ni tashbikul asabi'i, kushikamanisha vidole, yani mtu kushikamanisha vidole, kuingiza vidole baadhi yake vikashikamana namna hii. Linahaihi sallallahu alayhi wasallama, kwa katazo lake Mtume sallallahu alayhi wasallama amelikataza jambo hilo. Man tawaddaa wa ata almasjida yuridu salah, amemkataza mtu anapokuwa ni mwenye kutawadha na akawa anakuja msikitini, Mtume amemkataza an fi'li dhalika, kufanya hivyo. Fakarahatuhu, basi ukaraha wake na machukizo yake, fi swala, ndani ya swala, mimbabi aula, yani ni bora zaidi. Watashbiku baina al-asabi'i, na mtu kuvishikanisha vidole vyake, asema idkhalu ba'dhiha fi ba'dhi, ni kuingiza vidole kwenye vidole vingine, kuvishikamanisha vidole. Ama tashbiku kharija swala, ama kuvishikanisha vidole nje ya swala, fala karahata fihi, hakuna ukaraha ndani yake, walau kana fil masjidi, hata kama ni msikitini. Lifi'lihi sallallahu alayhi wasallama, kwa kitendo chake Mtume sallallahu alayhi wasallama aliwahi kufanya hivyo. Jambo la 11 miongoni mwa mambo ambayo yanachukiza kufanya ndani ya swala ni kafu sha'ri wa thaubi, kuzuia nywele na kuzuia nguo.
Wakati mwingine mtu anaweza akawa anaswali ana shuka lake linashuka analizuia, au ana nywele zake nyingi anazizuia nywele zake. Jambo hilo pia ni miongoni mwa mambo ambayo yanachukiza ndani ya swala. Lihadithi Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, kwa hadithi Ibn Abbas radhi za Allah ziwe juu yao, anasema umira an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, ameamrishwa Mtume sallallahu alayhi wasallama an yasjuda ala sab'ati a'dhumi, asujudu kwa viungo saba. Wala yakufu thawbahu wala sha'rahu, wala asizuie nywele zake wala asizuie nguo yake. Lihadithi Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, kwa hadithi Ibn Abbas. Kama tulivyoona, Ibn Abbas anasema kwamba Mtume alikatazwa kufanya hivyo. Kwa hiyo wala yakufa thawbahu wala sha'rahu, asizuie nguo yake wala nywele zake. Walkafu kad yakunu bimaana aljam'i, na alkafu yawezekana ikawa ina maana ya kukusanya. Ay la yajma'uha wa yadhummuhuma, la yajma'uhuma wa yadhummuhuma, asiwe anazikusanya nywele zake au anaikusanya nguo yake, asifanye hivyo. Waqad yakunu bimaana alman, na wakati mwingine inakuwa ni kwa maana ya kuzuia. Ai la yamna'uhuma min alistirsali, asizuie kama ni nguo au ni nywele, asizuie yani kushuka chini hala sujudi, anapokuwa ni mwenye kwenda kwenye sijida. Wa kulluhu min alabath almunafi lilkhushu'i fi salah, na hayo yote ni miongoni mwa mambo ya michezo michezo, yani huko ni kucheza ambako kumekatazwa kufanyika ndani ya swala, iwe ni kukusanya kama ni nguo au kukusanya kama ni nywele au kuzuia kama ni nguo au kuzuia kama ni nywele, kote kumekatazwa mtu kufanya hivyo anapokuwa ndani ya swala. Jambo la 13 miongoni mwa mambo, jambo la 12 miongoni mwa mambo ambayo ni karaha kufanyika ndani ya swala ni as-salatu bihadrati at-ta'ami, ni mtu kuswali ikiwa chakula kimeshaletwa tayari kimeshatengwa. Au wa huwa yudafi'u al-akhbathaini, au anaswali na hali ya kuwa amebanwa na haja ndogo au na haja kubwa. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallama, kwa kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema la salata bihadrati at-ta'ami, hakuna swala kwa kuhudhuria chakula, hakuna swala baada ya kutengwa chakula. Wala wahuwa yudafi'uhu al-akhbathani, wala hana swala mtu anapokuwa na swali na hali ya kuwa amebanwa na haja ndogo au haja kubwa. Ama karahatu as-salati bihadrati at-ta'ami, ama ukaraha chukizo la kuswali na chakula kimetengwa, fadhalika mashrutun, jambo hilo limewekewa masharti, bitawaqani nafsihi ilaihi wa raghbatihi fihi, kwa sababu huenda nafsi ikawa inakitamani kile chakula, maa qudratihi ala tanawulihi, pamoja na kuweza kukila hicho chakula, wa kaunihi hadiran baina yadaihi, na kwa kuwa kile chakula tayari kimeshatengwa kiko mbele yake. Falau kana at'amu hadiran, kama chakula kitakuwa kimetengwa, lakinahu saimun, lakini yeye amefunga, au shabanun, au chakula kimetengwa lakini ameshiba, la yashtahihi, yani hana haja na chakula, au la yastati'u tanawulihi lishiddati araratihi, au hawezi kukila kutokana na chakula cha moto sana. Fa fi dhalika kullihi la yukrahu lahu salah bihadratihi, kwa sababu hizo basi itakuwa si karaha kwake yeye kuswali kwa kutengwa chakula. Kama atakuwa amefunga si karaha kwake yeye kuswali na chakula kimetengwa. Kama atakuwa ameshiba hana haja na chakula, si karaha kwake yeye kuswali na chakula kimetengwa. Au hawezi kukila chakula ni cha moto, anasubiri labda kipoe kidogo, ngoja ni swali, Akiswali itakuwa si kwa karaha kwake yeye kuswali na chakula kimetengwa. Wa amma al-akhbathani, ama mtu kuswali na akiwa amebanwa na haja kubwa au haja ndogo, fahuma albaulu walghaitu. Al-akhbathani ni haja ndogo na haja kubwa. Waqad nuhiya an dhalika kullihi, na hakika mambo hayo yote yamekatazwa. Lima fihi min inshighali qalbi almusalli, kwa sababu mambo hayo ni miongoni mwa mambo ambayo yanaweza yakaushughulisha moyo wa mwenye kuswali. Watashattuti fikirihi, na vile vile kuziharibu fikira zake na kuanza kufikiria kama ni chakula atakifikiria, au kama ni kubanwa na haja ndogo au haja kubwa anafikiria kwamba nitamaliza saa ngapi swala ili niweze kutoka. Mimma yunafi alkhushu'i fi swala, hayo ni miongoni mwa mambo ambayo yanapingana na unyenyekevu katika swala. Wa qad yatadarraru bihabsi albauli walghaiti, na wakati mwingine mtu anaweza akapata madhara kwa kuzuia haja kubwa au haja ndogo kiafya, anaweza akapata matatizo. Wa mudafaatihima, na kuirudisha ile haja kubwa au haja ndogo na kuibana, jambo hilo linaweza likaleta matatizo ya kiafya. Kwa hiyo jambo la 12 miongoni mwa mambo ambayo ni karaha na yanachukiza kuyafanya ndani ya swala ni mtu kula chakula kinapokuwa, ni mtu kuswali chakula kinapokuwa tayari kimeshatengwa, au mtu kuswali akiwa amebanwa na haja ndogo au na haja kubwa. Jambo la 13 na la mwisho ambalo ni karaha kulifanya ndani ya swala ni raf'ul basari ila samaa, ni mtu kuswali akiwa amenyanyua macho yake juu, anaswali huku anaangalia juu. Jambo hilo limekatazwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume anasema la yantahiyanna aqwamun, watakoma watu, yarfauna absarahum ila samaa, wananyanyua macho yao juu, wanaangalia juu, fi swala, wakiwa ndani ya swala. Watakoma kufanya hivyo, wataacha kufanya hivyo, au la tukhtafa absarahum, anasema au kama hawataacha kufanya hivyo, la tukhtafanna absaruhum, yatanyakuliwa macho yao na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba jambo hili ni jambo baya, mtu kuswali na hali ya kuwa anaangalia mbinguni, anaswali huku anaangalia juu. Mtu anatakiwa kuangalia pale ambako anasujudu. Kwa hiyo hayo ni miongoni mwa mambo ambayo yanachukiza kuyafanya ndani ya swala. Mwenye kuswali anatakiwa awe na tahadhari ili swala yake iwe na malipo makubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mpaka hapo tutakuwa tumefikia mwisho wa darsa yetu kwa leo. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.